Tuelekee hadi kaunti ya Samburu ambako jamii ya Samburu sasa imepata mwamko mpya ni radhi baada ya mradi wa Hazina ya Uwezo Fund kuwasaidia kuanzisha biashara ya utengenezaji shanga kwa kuwapa mikopo ili kujikimu kimaisha baada ya kupoteza mfugo wao wakati wa kiangazi. Kulingana na baadhi ya jamii za Samburu, mradi huo umewanufaisha kwa kuwawezesha kuwapeleka watoto wao shuleni na kujiendeleza kimaisha. Aidha, wanajamii hao wameitaka serikali ya kaunti pamoja na wasimamizi wa miradi endelevu kushirikiana ili kukomboa jamii hizo zinazoishi katika maeneo ya ukame.
Hapa Baragoi initially tulikuwa na a lot of insecurity, vijana wetu walikuwa wanaenda kufanya raid, wengine wanapikwa, wengine tunakuwa na shida mbalimbali. Lakini wakati Uwezo Fund ilianza 2014, tukaanza kupeana loans ambazo hazina riba kwa vijana wetu, kwa wamama na person with disability, wameweza kufanya biashara mbalimbali, wameweza kujimudu katika maisha. Most of them wameweza kubadilika, wamewacha mambo ya raid, wanafanya biashara. At least the level of insecurity in Samburu North imepunguka kwa sababu ya intervention ya Uwezo Fund plus other funds plus other government projects. Sasa sisi tunafurahia tu kwa hapa vijana wetu wanaendelea kuchukua loan, wanaendelea kulipa, wanaendelea kujisaidia katika maisha.
Sisi fenye kitambo, sisi fenye tulikuwa tunaishi kama Wasamburu, tulikuwa na ng'ombe, mbuzi, alafu venye jirali ilikuja ng'ombe zikakufa, mbuzi zikakufa. Sasa saizi tumeishi kama tunajitegemea. Sasa kama serikali wataendelea kutupea malon tujisaidie naye, tutaendelea sana, kwa sababu saizi hata mtu anaweza jisaidia kununua ama kuuza, kununua vitu vya nyumba ama pia kujitegemea wewe mwenyewe kujinunulia vitu zako.
Ile tulionelea tukaonelea ni shanga ndio tulishikilia, sababu mifugo ukinunua inashukuliwa. Sasa na jirani tena inakuja kwa wingi, kama juzi jirani ilikuja ikakuja kwa wingi kamaliza mali yetu yote. Mpaka sasa tukashikilia na hiyo pesa ya Uwezo Fund, tukarudia tu tukachukua 100,000, tukachukua 200,000. Sasa bado tunaendelea na Uwezo Fund. Sasa imetuwasaidia sana, imesaidia sisi sana mpaka hata ikasomesha hata watoto wetu. Unafanya biashara, ukipata faida unaweka mpaka unasomesha watoto. Sasa tunarudishia shukrani kubwa sana, waendelee na sisi na pia serikali wawasaidia basi tushikiliane pamoja.